Kwa majina naitwa Loveness, kwa kifupi wanapenda kuniita Love. Mama yangu ni mjasiriamali wa biashara ya korosho. Mjomba wangu ni diwani wa kijiji chetu. Sikuwahi kumjua baba yangu zaidi ya kumuona kwenye picha, lakini mama aliniambia kuwa baba yangu alifariki nikiwa nina miezi 3. Ndipo ndugu wa baba yangu walimfukuza mama yangu katika ile nyumba ambayo alijenga na baba yangu. Mama akarudi kwa kaka yake ambaye sasa hivi ndo tunaishi naye, mjomba wangu. Nimemaliza darasa la 7, nasubiri majibu kuelekea sekondari. Mama yangu anatoka Mtwara kuelekea Dar es Salaam kupeleka mizigo mbalimbali ya biashara yake ya korosho. Kipindi hiki ambacho mimi nasubiri majibu, mama alinichukua. Tukaja wote huku Dar es Salaam kwa ajili ya kuuza bidhaa zake. Huku tukija tunakaa siku 2, siku 3, kisha tunarudi zetu Mtwara. Baada tu ya mzigo kununulika, basi mimi na mama tunarudi. Lakini tukiwa Dar es Salaam tulienda sehemu ya kula chakula, tukakaa na tukaoda chakula, tukaletewa, tukawa tunakula. Lakini mama alikuwa ni kama mtu mwenye mawazo. Mimi nikashangaa ni kitu gani ambacho kinamfanya mama yangu mpaka awe na mawazo. Yaani kama alikuwa ananiwazia kuhusu maisha yangu. Nikamuuliza, ule mshangao ulinishtua sana katika moyo wangu. Nikamuuliza, mama, mbona hauli? Lakini mama akanijibu, wewe wakati mimi ndo nakula sasa. Nikastaajabu. Nikasema, mama, unadanganya.
Wakati huo hapo ndio mpo mgawani, mama ndo anakuhoji maswali.
Hapo tulikuwa mgawani tunakula tayari, lakini nikamwona mama yangu yuko tofauti na
Yuko tofauti. Kwa ukaona hii sio kawaida ya mama alivyo.
sio kawaida.
Ndio
Lakini mama alini please, akaniambia kwamba sina tatizo mwanangu, mbona nakula?
anakupa moyo hapo sasa.
Ananipa moyo.
Sawa sawa.
Neno lake lingine mama akaniambia, umeanza Loveness, hebu kula tuondoke, muda unaenda. Na mimi nikawa sasa naendelea kula chakula. Tuliendelea kula kwa wote pamoja, na baada ya hapo tukaelekea kituoni ili kurudi nyumbani, kwa sababu tayari mama mizigo yake alikuwa tayari ameshauza, na pale tulikuwa tunakula ili kuelekea kituoni kupanda gari kurudi nyumbani. Kwenye gari nilikuwa nikiangalia magari na majumba makubwa yaliyopendezeshwa njiani. Nikajikuta tu namwambia mama, yaani mama, nikipata hela nakuja kujenga Dar, nitakuwa tajiri mkubwa sana.
Yaani hapo huko kwenye gari ndio mnarudi kijijini, umekaa dirishani, mnarudi kwenu sasa.
Kwa hiyo nikamwambia kijiji chetu kinaitwa Nangurukuru.
Kijiji gani hicho? Ah, okay. Sasa wakati unarudi wewe ukawa sasa unaangalia dirishani, unaangalia mji ulivyo unavyopendeza. Sawa, ikawaje?
Mama akajibu. Kwanza akacheka sana. Mage bwana, sasa wewe utapata wapi? Nikamwambia mama, biashara. Nitafanya biashara, nitafua nguo za watu, nitapata pesa na nitakuwa tajiri mkubwa.
Kwa mama akashangaa akakuuliza, Loveness, kwa sababu gani hela utapata wapi? Anakuuliza wewe Loveness.
Nikamwambia mama nitafanya biashara. Kabla sijamaliza akaniziba mdomo na kuongea akiwa na huzuni. Wewe ni tajiri wa baadaye, hautokuja kufanya kazi kama zetu, utakuwa na maisha mazuri sana. Mama ndo akaniambia hivyo kwa huzuni.
Yani ndio mama Loveness huyo. Anakuambia wewe Loveness mwanangu utakuja kuwa tajiri mkubwa.
Tajiri mkubwa, tena utakuwa na maisha mazuri sana, lakini maisha hayo utayapata kwa kusoma sana na kujituma bila kuchoka.
Ndio. Ndio.
Kwa mama yako hapo anakuasa usome sana,
Ananisihi nisome Kwa hiyo maisha siwezi kuyapata hivi hivi bila kusoma na kupambana na kujituma, tena bila kuchoka.
bila kusoma na kupambana. Sawa kabisa.
Mama, sasa nikisoma napataje hela wakati ukiuza vitu kama hivi ndo unapata hela? Kwa hiyo niliona mama yangu jinsi alivyokuwa anafanya biashara zile za korosho, pesa ambazo alizokuwa akizipata. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na ndoto ya mimi baadaye kufanya biashara.
Ya kufanikisha. Ndio. Yaani ukaupenda ujasiriamali
Nikaupenda ujasiriamali kwa sababu tayari nilikuwa namuona mama yangu anashika pesa nyingi na anapambana, na mimi baadaye nikatamani kuwa tajiri mkubwa.
na anapambana. Ndio.
Ni kiasi gani akili yako haijakuwa Loveness? Yaani mama ananiambia hivyo.
Anakuambia akili yako bado haijakuwa.
Bado haijakuwa.
Unawaza vitu vya kitoto.
Kwa sababu nimemaliza darasa la 7 tu.
Ndio.
Kwa sababu bado sijaendelea bado na elimu. Ndio akaniambia akili yako haijakuwa kwa sababu bado wewe umemaliza darasa la 7.
Darasa la 7.
Mama alieleza vitu vingi sana, nikajua umuhimu wa kusoma na kujituma. Mama yangu aliongea mengi sana siku hiyo na sio kawaida yake. Kwa hiyo baada ya mimi kusema vile tu kwamba ipo siku nitakuja Dar, nitatengeneza nyumba nzuri na nitakuwa tajiri.
Ndio.
Mama akaongea maneno mengi ya huzuni kwangu na akanisihi juu ya elimu.
Ndio. Upambane kuhusu elimu.
Mimi nipambane, nisome, nisiwaze mambo hayo
Ndio. Ya kuwa tajiri, ya kuwa nini.
ya kuwa tajiri.
Kwa maana akili yako yote uelekeze kwenye elimu.
Sasa mida ya saa 2 usiku tuliwasili Mtwara.
Ndio.
Tulichoka na safari, tukapitiliza kulala, maisha yaliendelea baadaye.
Ndio.
Baada ya hapo mimi sasa majibu yakatoka ya darasa la 7.
Darasa la 7 sasa.
Majibu yalivyotoka, majibu yangu yalikuwa mazuri sana.
Yakawaje majibu hayo?
Majibu yangu nikapata yani division 1. Yani AA zote.
Yaani ukapata AA za darasa la 7 zile. Ndio.
Kwa hiyo mama akafurahi, mjomba akafurahi, wakanipongeza na mimi pia nikafurahi kwa sababu ndoto zangu na ndoto ya mama yangu tayari inatimia. Sababu mama yangu anataka nisome.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo wazazi wamefurahi sana. Baada ya hapo mama sasa akaanza kuniandalia maandalizi yangu ya shule.
Kwa ajili ya shule sasa. Sasa hapo wakati matokeo yako yametoka na umeperform vizuri, mama yako alikuwa na faraja kubwa juu ya hilo. Wewe kwa upande wako pia ulikuwa unajisikiaje?
Nilifurahi sana sana sana.
Na ulihisi ile ndoto ambayo mamako anatamani ikutokee ndio imefika sasa?
Ndio imefika na lakini pia mama alinipatia zawadi na mjomba pia akanipatia zawadi juu ya ufaulu wangu.
Ufaulu wako. Ehe, ikawaje tena hapo?
Nilipangiwa shule ilikuwa Tanga hiyo. Nimetoka Mtwara naelekea zangu Tanga.
Tanga huko ndo shule ulipopangiwa.
Ndo nilikopangiwa.
Ehe, Tanga ikawaje huko shuleni sasa?
Kwa hiyo nikaenda, mama akanipeleka. Baada ya kunipeleka shule, mama akaniacha.
Akakuacha shuleni.
Akaniacha shuleni.
Ndio.
Akarudi zake nyumbani.
Ndio.
Mimi nikawa naendelea pale shule kwa sababu ni mgeni. Kwa hiyo kila mwalimu alikuwa akiingia darasani anajitambulisha tu jina lake na baada ya hapo anatoka. Kwa hiyo kwa siku ile tulikuwa hatujasoma masomo.
Ndio. Yaani ni siku ambayo mara nyingi walimu hutumia kama siku ya utambulisho. Kwa hiyo siku ya mkusoma mkafanya utambulisho. Baada ya hapo ikawaje?
Ilivyofika mwezi wa kwanza ulifika tarehe ya kuanza, muhula uliwadia. Nilifurahi sana, ila mama alisema kuwa hajapata hela ya bweni, hivyo nianze kwenda na kurudi. Na ukiangalia Tanga mpaka Mtwara ni mbali.
Ni mbali.
Kwa hiyo nikawa nimekaa pale shule, nimelipiwa pesa kidogo, nusu, ili inikidhi kwa masiku yale, kwa sababu tayari tuliambiwa baada ya miezi mitatu tunafunga na kurudi nyumbani.
Nusu. Nyumbani. Kwa hiyo akakupa pesa kwa ajili ya kukimu kuwepo pale na baadaye ikishapatikana nyingi kwa ajili ya kwenda bweni.
Kwa hiyo mama alivyonipeleka pale shuleni, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza, Alinikabidhisha kwa walimu, kisha akaniaga na yeye akarudi zake Mtwara.
Sawa. Ndio. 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 Ehe, mama alivyorudi Mtwara, wewe tayari ukaanza kuendelea na masomo yako.
Mimi nikaendelea na masomo yangu. Siku nilipata shida sana shuleni kwa sababu sikuwa na niliyekuwa namjua. Kwa hiyo nilikuwa mgeni, mambo yote yalikuwa mageni kwangu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, na mimi nikapata kidogo uzoefu, nikapata marafiki, nikawa kidogo nimezoea zoea.
Ndio. Wenyeji. Ndio.
Kwa hiyo muda ulifika wa likizo kuondoka pale shuleni.
Ukarudi nyumbani sasa
Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani.
kwa mama yako.
Na siku hiyo mama alivyoondoka alinikabidhi kabisa pesa.
Alikupa pesa kabisa.
Kwamba hii ni pesa yako ya nauli, ukishafunga basi hii itakusaidia katika nauli.
Ndio. Nauli.
Kwa hiyo nilikuwa sina tena shida ya nauli.
Shida yoyote.
Kwa hiyo tu nilivyofunga nikachukua begi langu nikaenda zangu kukata tiketi, kisha nikaingia kwenye gari na kurudi zangu Mtwara.
Ukaondoka zako nyumbani.
Kwa hiyo sasa nipo kwenye gari naelekea Mtwara.
Mtwara. Ndio.
Nilipofika pale nikashuka, nikawa naelekea sasa kwenye nyumba yetu.
Nyumbani kwenu sasa kwenda kumwahi mama yako kule.
Sasa nilihisi kama nimepotea njia, maana nilikuta watu wengi sana na kulikuwa na maturubai. Kwa pale nyumbani nilikahisi kama nimepotea, yani sio nyumbani kwetu, kwa sababu watu ni wengi alafu maturubai.
Ndio. Ukashangaa, mbona sina taarifa yoyote?
Nikashangaa.
Ndio.
Majirani walivyoniona, mmoja kati ya wamama akanifuata pale pale, yani natembea akanifuata na kunikumbatia, kisha akanipeleka ndani.
Ndio.
Sasa kunipeleka ndani, pale nilipopelekwa kuna mwanamke alikuwa amelala amefunikwa,
Kitu ambacho wewe kimekushangaza sana.
kitu ambacho kimenishangaza. Nikawa nashangaa huyu mwanamke ni nani?
Ndio.
Baada ya kushangaa hayo, akaja mjomba.
Mjomba wako sasa ambaye mlikuwa mnaishi naye pamoja.
Akaja mjomba akanishika na kunipeleka mpaka alipo yule mtu aliyelala, akamfunua.
Ndio.
Kumbe alikuwa ni mama.
Yaani ukamkuta ni mama yako ambaye amefariki.
Alikuwa ni mama amefariki.
Da, pole sana. Pole sana Loveness. Pole sana, pole sana.
Asante sana.
Usilie, pole sana. Ehe. Baada hapo ikawaje?
Baada ya hapo muda ulifika
Ndio.
wa kuondoka nyumbani bila kuchelewa.
Kwa hiyo pale mama yako tayari mjomba akakuonyesha marehemu mama yako, na
Mjomba alivyonipeleka mpaka kwa yule mwanamke ambaye alilala pale mbele, kisha akamfunua. Sasa alivyomfunua nikamwona mama yangu. Nikasema sasa mbona mama halalagi hivi? Yaani nikashangaa kwamba kwa nini mama amelala? Halalagi hivi? Loveness. Mjomba sasa akaniita, Loveness, mjomba wangu, Loveness, mama hautomuona tena. Nilistuka sana. Nikajua kuwa mama yangu amefanyaje? Amefariki. Machozi akaanza kunimwagika. Yalinitoka kama bomba. Nililia, mapigo ya moyo yalikuwa kasi sana, nguvu ziliniisha. Nikakaa chini huku nikimwangalia mama mara mbili mbili. Kila mtu alinionea huruma.
kwa hiyo pale baada ya mjomba wako au wewe baada ya kugundua kuwa mama yako amefariki ukajisikia vibaya sana.
Nililia sana.
Ehe, baada ya hapo
Sasa nikawa nafsi yangu inazungumza, mama wewe bwana, sio hivyo, tunataniana sana, lakini utani huu wa leo sijaupenda. Hebu amka mama. O, maneno ambayo yalikuwa yakiniumiza kwenye moyo, naona kama ananifanyia masiara, ananifanyia utani. Wakati tulizungumza nilipokuwa shule, yeye anarudi huko, inakuwaje mama yangu amelala hivi? Niliongea nikilia kwa uchungu.
yani ukaona kama yani ukaona kitu kama cha masiara fulani hivi,
Kwa hiyo niliongea kwa uchungu, yaani sikuamini.
haukuamini macho yako. Ndio.
Mjomba akachuchumaa na kunikumbatia. Mjomba, muamshe mama. Mimi namwambia mjomba, muamshe mama.
Nataka nimwambie leo shule kilichotokea. Mama amka basi.
Mjomba anakwambiaje huku unabubujikwa na machozi?
Huku nabubujika na machozi, namwambia mjomba, mwamshe basi mama.
Yaani kwa kifupi uamini kifo cha mama yako.
Kwamba nimetoka shule, nilitegemea mama yangu atanipokea. Leo namkuta mama yangu amelala.
Mama amka.
Natamani kumwambia yaliyojiri shuleni. Kwa namwambia mjomba, mwamshe mama ili nimueleze yaliyojiri shuleni.
Ndio. Ndio.
Nilitamani iwe ndoto, isiwe kweli.
Ainuke.
Ainuke tuzungumze mimi na mama,
Ndio.
na niamke katika usingizi. Yaani isiwe kweli kwamba niwe usingizini. Haya mambo yote ninayoyaona, ninayoshuhudia leo hii, iwe ni usingizi kwangu, isiwe kweli.
Ndio.
Hayo ni maumivu ambayo napitia katika moyo, ambayo hayaelezeki.
Mazito.
Msiba wa mama niliomboleza wiki nzima nikiwa nimekaa chumbani peke yangu, ninahuzunika juu ya mama yangu, machozi yakiendelea kunitoka.
Unahuzunika.
Sasa baada ya kulia na kujifungia chumbani, mjomba akaniita, kisha nikamfuata alipo. Akaniambia, Loveness, mjomba wangu, utalia mpaka lini? Sikia, mimi nipo, inabidi uendelee na masomo kama kawaida. Acha mawazo, kumbuka elimu ndio kila kitu kwako. Hayo ni maneno ya mjomba alikuwa akiniambia baada ya mimi kukaa katika kile chumba zaidi ya wiki namlilia mama. Ndio ananiambia maneno hayo,
Ndio. Anakutia moyo hapo mjomba.
ananitia moyo.
Nataki uwaze sana
Anataka nisome na akaniambia kwamba yeye yupo atanisomesha.
kwa bidii. Ndio.
Mimi namjibu mjomba, nimekuelewa mjomba, lakini mama kifo chake kimekuwaje ghafla hivi? Kwa hiyo yani kwamba kile kifo kimekuja ghafla, sijawahi kusikia mama yangu anaumwa hata siku moja.
Kinakushangaza.
Hajawahi kuniambia mama kwamba mimi naumwa, kwamba naumwa hiki na hiki na hiki. Sasa nashangaa, narudi nakuta mama yangu amefariki, alafu mjomba yani hata nikimweleza hanielewi.
Anachukulia kawaida tu.
Ehe, kwa hiyo namwambia mjomba, mama kifo chake yani kimekuwaje kuwaje, mbona sielewi, mbona naona kama ghafla. Ndo mjomba sasa akawa ananieleza juu ya kifo cha mama yangu.
Ndio. Akanakuelezaje sasa?
Akaniambia mama yako kifo chake sio ghafla.
Ukamwambia, he, kwa nini sio ghafla? Mbona sina taarifa?
Akaniambia sasa hakukwambia kwa sababu kwanza kabisa mama yako alikuwa anasumbuliwa na moyo na kisukari. Kwa siku aliyokuwa anaenda Mtwara alianza kuumwa kwenye gari na baadaye ikapelekea umauti wake. Na akaniambia kwamba hakuniambia mimi kwa sababu ningehuzunika sana, yaani ningelia kabla ya mama yangu kufariki. Kwa hiyo ningehuzunika, ningekuwa na huzuni, hata kusoma nisingesoma. Na ndio maana akaniambia mjomba, ndio maana mama yako alikuficha ili usome kwa bidii, na ndio maana mama yako amekuficha maradhi yake. Nikajikuta nikianza kulia upya, yaani kama leo ndo msiba nimeupata. Kwa hiyo nikawa upya, nikaendelea kulia na machungu
Baada ya mjomba wako kukupa ukweli kuhusu mama yako uliomsababishia mama yako kuelekea kifo.
kuhusu ugonjwa.
Sawa. Baada ya hapo yakawaje sasa, baada ya mazishi na kila kitu?
Baada ya hapo nilishindwa kujizuia, kila nikikumbuka mambo mazuri aliyokuwa akinifanyia mama yote, kwa hiyo yakawa yanajirudia kwenye kichwa changu.
Kwenye kichwa chako. Ndio.
Baada ya wiki mbili nikaanza shule, kwa hiyo nikarudi tena shuleni.
Ndio.
Mjomba akanipeleka shule, wenzangu walikuwa wamefika na tukaendelea na masomo. Nikabidi nianze kufatia ya nyuma, maana nilivusha, sikuenda siku ile ile ambayo tunafungua shule kwa sababu nilikuwa na msiba.
Ndio.
Kwa hiyo nikavusha, kwa hiyo inabidi nirudie masomo ya nyuma kwa marafiki zangu. Kwa hiyo nikaomba notes, nikarudia za nyuma, nikaandika, kwa sababu tayari mama yangu aliniambia nisome. Kwa hiyo niliapa kusoma sana ili kutimiza matamanio ya mama.
Ndio. Ndoto yake. Ukaanza sasa kuendelea na masomo na kusoma kwa bidii sasa.
Nikaanza kuendelea na masomo yangu. Baada ya mwezi mmoja nilizoea.
Ukaona hali ya kawaida.
Nikaona hali ya kawaida shuleni, nikapata marafiki na kuwa nomo, nikisoma kwa muda mrefu, ingawa kwa kukalia mitihani ya mwezi wa 6 katika kidato cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo nilishika nafasi ya 3. Nilifurahi sana.
Ndio, ukakumbuka ukasema hii ni ndoto ya mama alihitaji.
Hii ni ndoto ya mama yangu ambayo alikuwa akinieleza juu ya kusoma sana ili maisha yangu baadaye yawe mazuri. Nilitamani mama angekuwepo sana nimuoneshe matokeo yangu, kwa sababu matokeo yangu yalikuwa ni mazuri na mama yangu ilikuwa ni ndoto yake mimi kusoma kwa bidii. Kwa hiyo nilitamani sana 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 aone matokeo yangu, aone jinsi ninavyoendelea na shule vizuri. Usiku nikiwa najisomea, hapo tayari tumeshafunga tena shule, tumerudi kwa awamu ya pili nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoka zangu Tanga na narudi sasa Mtwara, na nimefikia pale pale kwa mjomba.
Ukarudi zako Mtwara. Ndio.
Kwa sasa niko usiku nimekaa najisomea, nikasikia kwa mjomba wangu, nikasikia chumba changu kinagongwa.
Kwa mjomba wako sasa. Odi.
Mtu anagonga. Nilishangaa sana, kwani sio kawaida ya mjomba kugonga usiku. Kwa hiyo mlango unagongwa ngongo.
Ndio.
Nikanyanyuka, nikaenda kufungua mlango. Karibu mjomba. Mjomba akawa anatabasamu baada ya kumkaribisha.
Ndio.
Anatabasamu, akakaa karibu yangu. Nikashangaa, vipi leo mjomba anakaa karibu yangu?
Ona vipi tena? Nashangaa mjomba amekuja ndani sasa.
Akasogea kidogo akaniambia. Yaani akasogea kama mtu ambaye anataka kukunong'oneza.
Ndio.
Mbona kama unaniogopa mjomba? Kwa mimi vile alivyokuwa ananisogelea na sio kawaida, nikawa narudi nyuma.
Huku unamuogopa.
Lakini mjomba ananiambia, mbona unaniogopa mjomba jamani?
Usiniogope.
Usiniogope. Nikajichekesha na kujibu. Kwa hiyo pale nikaonyesha kama ile hali ya mimi kutokuwa na hofu.
Ndio. Ukasema huyu mjomba naye mama.
Nikajichekesha kidogo. Hamna bwana mjomba, nikamwambia hamna bwana mjomba. Sawa, nahitaji kuongea na wewe mjomba, ananiambia. Najua ulikuwa unasoma ila nipe muda kidogo tu.
Tuongee.
Tuzungumze.
Ndio.
Lakini katika kichwa changu najiuliza, mjomba anataka kuzungumza nini muda huu?
Mjomba anataka kuzungumza nini? Ndio.
Unajua kusoma ndo kila kitu, ndo maneno yake hayo ambayo alikuwa akiniambia. Na huwezi kuwa unaenda shule mpaka nauli, si ndio, chakula na vitu vingine, si ndio?
Mjomba huyo.
Yaani akawa ananieleza juu ya nini, ya mambo mbalimbali ya kimaisha.
Maisha unahitaji upate nauli, unahitaji upate chakula na mambo mengine.
Ndiyo mjomba, na wewe ndo unanipatia, umeshika nafasi ya mama. Kwa mimi nikawa nimemwambia mjomba wangu vyote hivyo alivyoniambia, kwamba nikamwambia wewe ndo kila kitu kwangu, majukumu yote haya ni yako.
Ndio. Ndio. Mama kakuachia wewe.
Kwa hiyo mama ameondoka, lakini wewe upo, utavisimamia.
Sawa sawa.
Mjomba akajibu vizuri, una akili Loveness.
Ndio.
Unataka kufika mbali kimasomo? Akaniuliza.
Wewe ukamwambia ndio mjomba.
Nikamjibu ndio mjomba, nahitaji kutimiza ndoto zangu kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya mama yangu, kwa hiyo nahitaji
Timize.
kuikamilisha. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kutimiza. Mjomba ndo ananiambia.
Anakwambia wewe.
Ananiambia kwamba ndoto yangu ataitimiza. Mimi nikamshukuru sana mjomba wangu. Nikamwambia nashukuru sana mjomba wangu kwa kunisimamia mpaka nitakapotimiza ndoto yangu.
Ndoto yangu.
Ila kama ndio mjomba ananiambia, ila kama utafanya ninavyokuambia na kuahidi nitatimiza ndoto zako. Mjomba sasa ananiambia hivyo.
Sasa wewe ndio unasikiliza sasa mjomba anataka kukwambia nini?
Akaendelea tena kuniambia nitafanya chochote utakachoniambia mjomba wangu. Kwa hiyo mimi sasa nikamjibu nani?
Ndio.
Mjomba.
Mjomba.
Kwa sababu yeye amenihakikishia kwamba nitakachokifanya
Ndio.
basi atafanyaje? Atatimiza ndoto zangu. Hapo sikuwa najua ni kitu gani
Mjomba anataka kufanya. Sawa sawa.
anataka kukifanya, ila mimi nikamwambia
Ndio. Sawa mjomba,
sawa, utakachoniambia mjomba wangu mimi niko tayari.
mimi niko tayari. Tayari.
Sawa.
Mjomba anataka nini sasa hapo?
Sawa. Sasa mjomba ananiambia sawa, unajua mimi kama unavyoona muda mwingi niko peke yangu, kama unavyoona na wewe uko mpweke, nimeona tuwe pamoja.
Mm. Mm.
Hayo ni maneno ya mjomba ananiambia. Sasa
Sasa wewe unashangaa tuwe pamoja vipi na mjomba?
sijaelewa anamaanisha nini, kwamba yani huo upamoja wa vipi yani.
Mjomba akaendelea. Ndio. Mjomba anaendelea kusema sasa.
Anaendelea kusema, ananiambia namaanisha tuishi kama mke na mume na wewe.
Du, ukashtushwa hapo sasa. Ulilia.
Kwa kweli mjomba alivyoniambia vile nililia sana, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nikimtegemea ndo yeye.
Ikawaje sasa? Ndo yeye.
Alafu yale maneno aliyoniambia tayari nikaona ndoto yangu imeanguka.
Ishaharibika.
Nilistuka na kusogea mbali kabisa na mjomba, nikaanza kuogopa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ile hofu yangu akawa anani please mjomba, unajua Loveness, nakupenda sana na umekuwa mkubwa sasa, vijana watakudanganya huko wakuchezea huko wakuchezee huko halafu wakuache. Yaani baada ya mimi kuwa na hofu, mjomba sasa akaanza kuni please kwamba mimi Loveness nakupenda, mimi naogopa vijana wasije wakakuchezea wakaniharibu.
Usiogope yani. Yani usiogope wakakuharibu. Sasa najiuliza sawa, vijana wakiniharibu, lakini wewe ndio mjomba wangu.
Kwa hiyo sasa mjomba alivyoniambia vile yale maneno, mimi nikamwambia mjomba, wewe mimi mwanao, usinifanyie hivyo, majirani watatuchukuliaje? Mimi namwambia mjomba.
Ndio.
Mjomba sasa, kwani si inakuwa siri? Kwani wewe unajua nyumbani nyumba kwa nani? Kwa nini imekuwa milango na madirisha? Kwa hiyo yani yeye alichukulia kitu cha kawaida.
Cha kawaida.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahofia majirani watatuchukuliaje. Kwa hiyo yeye akachukulia kwamba hii nyumba lazima iwe na siri, mtu tukifanya ndani, mtu wa nje anaweza akatujua? Hawezi kutujua. Hayo ni maneno ya nani? Ya mjomba wangu. Na ndio maana akaniambia, na ndio maana ikaitwa nyumba, kuna madirisha na milango. Kwa hiyo yanayofanyika ndani wa nje afanyaje? Hajui. Niliongea huku nikilia, nikiwa nimesogea kwenye pembe ya mwisho kabisa ya kitanda.
Unamshangaa mjomba anataka
Kwa hiyo nalia, machozi yananitoka.
ndio.
Mawazo yangu yote yakawa yanajirudia juu ya mama yangu.
Unamuwaza sasa.
Namwaza mama. Mjomba akapanda kitandani na kunisogelea.
Ndio.
Nilipiga kelele kubwa sana, lakini mjomba hakujali, alinifuata.
Ndio.
Akavuta kanga ambayo nilikuwa nimevaa.
Ndio.
Nikapiga kelele tena. Kelele muda mfupi nikasikika mtu akiniita dirishani.
Ndio.
Loveness, Loveness, una nini? Mbona unapiga kelele?
Ndio.
Mjomba akanipiga ishara ninyamaze.
Mjomba alivyokuambia unyamaze sasa, wewe alikuwa anaita, alikuwa ni nani nje huko?
Ni jirani.
Ni jirani.
Tafadhali jirani, umekuja, yani analia sana, uje unisaidie huku, anajipigiza ukutani.
Mjomba ndo anasema kwamba wewe unajipigiza ukutani.
Kwa hiyo mimi namwambia jirani tafadhali,
Anamwambia jirani, amwambii kwamba wewe anakuvuta. Yaani kwa maana anamuongopea jirani kana kwamba wewe unajipigiza ukutani, sio kwamba zile kelele unataka kubakwa na mjomba.
najipiga.
Aha, sawa.
Muda huo mjomba akawa anapiga ukutani kwa kutumia mkono wake,
Ndio, kwa kuact. Ndio.
anapiga kanga yangu, nikavaa vizuri, kisha akafungua mlango, nikatoka haraka na kumkimbilia jirani yetu. Kwa hiyo vile anapokuwa anapiga ili yule jirani aone kwamba anafanyaje, ananiadhibu.
Ndio. Ndio.
Jamani Loveness, nini shida mwanangu? Yule jirani akawa ananiambia hivyo.
Ndio.
Niliendelea kumkumbatia kwa nguvu sana yule mama.
Ndio.
Akamuomba mjomba akalale na mimi, mjomba nyumbani kwake. Mjomba hakukataa, Hiyo ndio ikawa pona yangu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya mimi kumpata yule jirani kumkumbatia, kwa nikawa ninalia sana.
Ah.
Yule jirani akamwomba mjomba wangu, basi naomba nikalale naye Loveness, kutokana na hali yake hii huenda atakuwa sawa. Mjomba akakubali, nikashukuru, alhamdulillah. Asubuhi nilirudi nyumbani na kuendelea na kazi zangu, lakini bado nilikuwa naogopa kwa sababu tayari nilikuwa na hofu mjomba lazima atakuja kuniingilia. Mjomba alienda kwenye ofisi za kata na kuniacha peke yangu. Nikapika chakula cha moja kwa moja, nikachukua changu na kujifungia mlango, kwani sikutaka kuonana na mjomba. Kwa hiyo baada ya mimi kupika,
Mm.
nikachota chakula changu na chakula chake nikamwachia hapo.
Kwa hiyo tayari ukawa unamuogopa mjomba sasa.
Nikawa namuogopa na kaa naye mbali asije akanifanyia mambo mabaya.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo ikawa ni kawaida yangu kupika chakula mjomba hayupo, kisha nampakulia cha kwake, namfunikia hapo, na mimi naingia chumbani kwangu nafunga mlango. Sikutaka kuonana na mjomba kwa mambo yake ambayo alionifanyia, nikiamini kwamba akinikuta niko peke yangu hapa atanifanyia kitendo kibaya. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha yangu ya kukaa ndani kwangu ili kumwepuka mjomba, nisiwe karibu naye. Lakini alfajiri ya saa 9 mjomba akiwa bado amelala, niliamka ili kuandaa chakula ili mjomba tu asiwe karibu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naamka usiku kwa usiku, nikawa napika na tenga chakula cha kwangu naingiza ndani, najifungia mlango. Nikiwa naendelea na maandalizi ya kupika, nilistuka niliposikia Loveness, Loveness, mbona asubuhi sana? Loveness vipi? Ni sauti ya mjomba. Kwa hiyo nikastuka. Ish, shikamoo mjomba. Nikastuka nikamwamkia mjomba kwa haraka. Kwa hiyo nilivyomsalimia kwa woga huku nikiwa nasogea pembeni, maana alikuwa karibu yangu sasa. Kwa hiyo alivyoniita vile nilivyostuka, nikamwamkia nikawa nasogea. Yaani kama asinisogelee. Hivi Loveness, utanikimbia mpaka lini wewe? Hebu acha utoto wewe. Kwa hiyo mjomba akawa ananiambia hivyo. Mimi nikashangaa.
Ndio.
Lakini mjomba, mimi yani nitaka nimwambie mimi mwanao.
Mjomba bado dhamira yake ni ile ile sasa.
Yani dhamira yake ni ile ile. Kwa hiyo nikawa naongea huku kwa hofu na kwa huzuni kwamba lakini mjomba, mimi mwanao.
Ndio. Mbona unanisumbua hivyo
Lakini kabla ile sijamaliza, yani nimesema lakini mjomba mimi, kabla sijamaliza ninachotaka kusema, mjomba akanivuta mkono na kunisogeza karibu yake.
mwanao? Ukamata.
Niliogopa sana, nililia ili mjomba aniache, lakini hakujali, alionyesha kufurahia na anachokifanya.
Ndio.
Kwa vile alivyonikamata vile nikawa kama na hofu.
Ndio.
Akanivuta mkono.
Mm.
Kwa nililia nikapiga kelele ili tu aniache, zile kelele zile za hofu ili aniache.
Ndio.
Huku nasema mjomba, mimi mwanao, nionee huruma. Mjomba, mimi mwanao, nionee huruma.
Eh, usinifanyie mambo hayo.
Namwambia usinifanyie mambo hayo.
Mm.
Kauli yake akananiambia nyamaza, kimya.
Nakumbuka yeye huyo sasa
Ananiambia nyamaza, kimya. Utakufanya kwa hiari yako, utafanya kwa hiari yangu. Kwa hiyo ni kama ananiforce.
anakulazimisha sasa, anakubaka.
Kwa kama hutaki kufanya kwa hiari yako, basi utafanya kwa hiari yangu.
Mhm.
Nilitaka kupiga kelele kubwa, ghafla mjomba akanipiga kibao lililonifanya nianguke chini kama mzigo.
Ndio.
Nilianza kurudi nyuma, nikajikuta nikifikia mwisho, yani kwenye ukuta,
Eh, ukaegemea.
nikaegemea pale pale, nguvu ziliniisha.
Mm.
Kwa hiyo nikajua kwamba mjomba wangu tayari anafanya kila kitu.
Unafanya kila kitu.
Mjomba alicheka sana, akanifuata nilipo akiwa amechukia sana, akavuta blauzi yangu na kuichana.
Mm. Ndio.
Niliona aibu, nilitamani ardhi ipasuke, kwa sababu blauzi yangu alivyoichana, maziwa yangu yote yakawa wazi. Kwa hiyo nikawa najisikia aibu mbele ya mjomba wangu,
Ukawa kila kitu kiko ovyo. Ndio.
ila huruma mjomba, bila huruma mjomba akanibeba. Yaani baada ya kunivua ile blauzi yangu kuichana, akanibeba na kunipeleka chumbani kwake na kunitupia kitandani.
Mm. Ndio. Ndio. Alivyokutupa kitandani sasa ikawaje?
Sasa piga kelele uone kama sijakuua mpumbavu we.
Yeye sasa anasema hivyo.
Hayo ni maneno yake ananiambia.
Mjomba huyo.
Nimewahifadhi wewe na mama yako, leo hutaki kurudisha fadhila. Yote ni maneno ya mjomba ananiambia, tena kwa hasira, huku kanilaza kitandani.
Mm. Mm. Mhm.
Nilibaki nikilia huku nikibana mdomo ili nisitoe sauti. Mjomba akawa ananisogelea zaidi, nilisogea mpaka pembe ya mwisho ya kitanda.
Ndio.
Nilipoangalia ubavuni nikaona chupa ya bia ikiwa haijafunguliwa. Bila kupoteza muda nikampiga nayo mjomba ya kichwa, kwa sababu kile kitendo ambacho alichokuwa anataka kunifanyia sikuridhika nacho
Ndio. Ya kichwa. Du. Sio kizuri. Yaani ukampiga chupa ya bia kama mzee wa mjegeje, za kichwa za kichwa.
kabisa, kwa sababu nilikuwa na hasira alipokuwa akihangaika na maumivu.
Ndio, pole sana.
Nikatoka na kumfungia mlango kwa nje.
Mhm. Yeye akabaki ndani ukatoka nje sasa.
Nikakimbia nje, nikaelekea chumbani kwangu na kujistiri kwa gauni, kwa sababu tayari blausi yangu ilikuwa imechanika.
Mhm. Alishachana.
Nikachukua begi la shule na kuweka nguo baadhi, nikachukua pesa ambazo nilikuwa naweka akiba enzi za uhai wa mama yangu.
Ndio. Mhm. Mm. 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 Ndio.
Nilikuwa kama na 25,000 hivi, na kuondoka haraka.
Ndio.
Nilifika mpaka stendi kuu, lakini sikujua nitaenda wapi. Kwa hiyo nimetoka kule kwa mjomba wangu tayari nina machungu, lakini sijui naenda wapi.
Ndio. Mm. Ndio.
Sikutaka mtu anayenifahamu anione naenda wapi.
Unaenda wapi? Ila ukabeba vitu vyako na
Nikabeba vitu vyangu nikaondoka katika ile sehemu.
ndio,
Nikawa najificha uso, nilijifikiria na kujikuta nikikata tiketi ya Dar es Salaam na safari ikaanza kuelekea Dar es Salaam.
na kuanza kuelekea Dar es Salaam.
Kwa hiyo mambo yote ambayo mjomba alionifanyia ndio yalinifanya mimi mpaka nikati tiketi ya kuja Dar es Salaam.
Ukaona utoke ya kwenda Dar es Salaam.
Sikula chochote njiani, kwani moyoni nilikuwa nina mengi ambayo yakiniumiza katika nafsi yangu, na nilikuwa pia na masikitiko makubwa. Hata hiyo njaa sikuwa nimeisikia katika safari yangu. Kwa hiyo nikaona ni hali ya kawaida kwangu kutokana na yale mazito ambayo nimekutana nayo huko nyuma. Baada ya muda mchache gari letu likaanza safari. Nililopanda liliwasili Mbagala rangi tatu. Hapo nikashuka. Watu wengi sana walivyokuwa wanashuka walikuwa wanaelekea makwao, wengine walikuja kupokelewa, lakini mimi sikuwa na mtu wa kunipokea kwa sababu sijui naelekea wapi. Nilishuka katika lile gari, wenzangu wote nao wakashuka. Niliposhuka nikaanza kutembea tembea maeneo yale yale ya Mbagala rangi tatu, kwa sababu sina sehemu ya kwenda na simjui mtu yoyote katika mji wa Mbagala. Nilikuwa ameitarajia, nilizunguka sana pale Mbagala rangi tatu. Nilizunguka kwa sababu sina nyumba ambayo ningeweza kufikia. Kwa hiyo nikawa sijui wapi pa kwenda na sina ndugu katika ule mji wa Mbagala rangi tatu. Baada ya hapo nikaenda kituo cha daladala. Yaani nikazunguka katika kile kituo cha Mbagala mwisho kabisa, maana muda huo ulikuwa ni saa 3. Kwa hiyo nikazunguka ule usiku, nikatulia katika kituo ili kusubiri muda niweze kupata sehemu ya kulala. Lakini baada ya kukaa katika kile kituo cha daladala kama mtu ambaye anasubiri gari, baadaye nikasikia njaa, nikaenda katika kibanda cha mama ntilie kilichokuwa jirani na hapo kituo kikubwa. Kwa nikaenda katika lile banda, nikamwambia mama nahitaji chakula, nikampa pesa, akanipatia chakula kwa sababu na alikuwa yule mama ndo anafunga funga biashara yake. Akanipa chakula, nikamwambia usiniwekee kwenye sahani, nifungie kwenye mfuko kama unao. Akanifungia kwenye mfuko mama, akaniwekea na mboga. Nikachukua chakula changu, nikawa nazunguka, bado sijapata sehemu maalum ya kuweka kikazi. Nikawa nazunguka katika ile sehemu mpaka ilipofika saa 4, kwa sababu yule mama ambaye kwake nimenunua chakula ndo alikuwa anafunga, Na mimi ndo nilikuwa mteja wake wa mwisho. Baada ya kuzunguka zunguka, nikarudi tena pale pale niliponunua chakula. Kwa hiyo niliporudi pale, nilitamani katika ule muda ambao nimekwenda kununua chakula, nilitamani kumuomba msaada. Lakini alionekana kama ni mkali kwa jinsi nilivyomuona uso wake. Lakini nilitamani kumwambia, mama, naomba unisaidie. Lakini niliogopa kutokana na muonekano wake, ni kama alikuwa mkali. Baada ya hapo nikakaa katika kile kibanda, nikachukua kanga yangu ambazo nguo zangu nilizobeba katika lile begi langu, nikachukua baadhi ya kanga yangu moja nikatia, nikatandika ili nipate kulala. Lakini kabla ya kulala nikatandika nguo yangu na kuweka kile chakula ambacho nilichonunua katika sehemu hii ambayo nimejihifadhi hapa, nikala, lakini sikukimaliza kwa sababu chakula kilikuwa ni kingi sana. Nilipomaliza kula, kingine nikakifunga nikakiweka pembeni. Na mimi nikachukua begi langu nikalala. Begi nikalifanya kama ndo mto wangu. Baada ya hapo nikaamka mapema sana kesho yake, kwa sababu ile ni sehemu ya biashara. Na mwenyewe kama nilivyokuambia kwamba nilimuona muonekano wake ni mtu ambaye ni mkali sana. Kwa hiyo nikasema hapa nikichelewa kuamka lazima yule mama atafanyaje? Atanikutia pale nimelala. Baada ya hapo sasa nilipoamka mapema, yule mama alifika ili kuanza mapishi yake. Baada ya hapo alivyofika na vitu vyake, mimi sasa nikamsalimia, na baada ya kumsalimia nikamwambia, mama, samahani, nahitaji niwe mfanyakazi wako hapa, usinilipe chochote, nipe tu chakula. Mama alivyoniangalia usoni akakumbuka ile sura, akasema kama jana nilikuona ulikuja kwangu kununua chakula. Kikweli nikanyamaza kimya, sikuwa na neno la kumwambia. Basi baadaye akaniambia, sawa, utakuwa unanioshea vyombo na chakula utafanyaje? Utakula. Lakini kama alikuwa kwenye mshangao, alitamani kama kuniuliza kwa muda ule. Lakini baada ya muda akaniuliza. Naona lile swali alikaa nalo, akasema hapana, ngoja nimuulize. Akaniuliza, mama, mbona kama umelala hapa? Kutokana na nini? Kutokana na kumbukumbu zake jana alivyoniambia kwamba kama nilikuona ulikuja hapa. Kwa kweli sikumjibu, nikanyamaza tu kimya. Alafu nilikuwa natetemeka kwamba uso wake toka awali nimekwambia kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mkali. Kwa hiyo nikawa naogopa, natetemeka.
Sasa Loveness, kitu gani ambacho kilikuonyesha huyu mama ni mkali ukizingatia hujamwambia chochote? Labda dalili zipi ambazo zilikufanya umuone kwamba huyu mama ni mkali?
Ni muonekano tu, muonekano.
Muonekano wake.
Ndio maana nikajua kwamba huyu mama atakuwa ni mkali.
Okay. Kwa hiyo hilo lilikufanya umuogope kumwambia shida zako. Ehe, baada hapo ikawaje sasa?
Lakini baada ya mwezi mmoja, asubuhi na mapema, mama lishe wa sehemu ninayolala alifika na kunikuta nikiwa nimelala. Ukweli siku hiyo nilihisi kuumwa sana. Kwa hiyo hiyo siku ambayo nyingine tena
Kwanza ulienda kumuomba kazi, ukamwambia mshahara upate chakula tu, na alikukubalia
siku ile ile na alinikubalia nikawa nafanya kazi pale.
unafanya kazi pale. Ehe, na baada ya hapo sasa, wakati unafanya kazi pale,
Kwa hiyo nilipofika mwezi
katika kazi sasa.
mmoja baada ya kufika mimi pale. Sasa hiyo siku ambayo nimelala, na sikumwambia kwamba mimi nalala pale kwa sababu aliniuliza.
Ndio. Unalala wapi?
Sikumjibu kwamba makazi yangu ni wapi kwa sababu nilikuwa natetemeka sana.
Ndio.
Kwa hiyo na hiyo
Ndio, kwa maana mkimaliza kazi yeye anaondoka, wewe unajisweka pale.
yeye anaondoka, mimi nazugazuga tu na kutoka pale, ila akiondoka mimi naingia nalala.
Unaingia tena pale. Okay, hapo sawa.
Sasa ilipofika mwezi mmoja, Asubuhi, maana mimi nilikuwa naamka mapema sana ili mama asije akanikutia pale. Sasa hiyo siku nilikuwa najisikia vibaya sana. Yaani mwili wangu ulikuwa unauma, alafu nilikuwa na homa natetemeka. Kwa hiyo mama alivyofika na hata majirani wenzie ambao wanaopika mamalishe pale jirani walifika na kunikuta nikiwa nimefanyaje, nimelala pale. Kwa hiyo majirani zake waliponiona, ukweli siku hiyo nilihisi kuumwa sana. Kwa hiyo na ndio maana sikuweza kuamka mapema. Na hata majirani zake wa kibanda ambacho mimi nilicholala, na ndio maana wakaniona. Kwa hiyo alishangaa sana, walishangaa wale majirani zake. Na mama akanikutia pale nimelala. Akaniuliza tena kwa mara ya pili, mbona kama umelala hapa? Tena sikumjibu, hali ya kuwa amenikuta nimelala kabisa kabisa. Na
Wewe unahisi kwa nini hukumjibu?
ndo kama nilivyokuambia kakaangu kwamba nimemuona hali ya muonekano wake ni mkali.
Ni mkali. Sasa hukudhani kuwa kwamba maswali yake yeye pengine ingekuwa ndo msaada kwako?
Hilo kwa kweli
Hujalifikiria.
sikulifikiria kwa sababu nilipomuona tu kimuonekano wake nikaogopa sana.
Ukaona huyu, ehe.
Kwa hiyo kwa kuniona vile jinsi ninavyotetemeka na hali yangu ni mbaya, akamchukua mfanyakazi mwingine.
Awe akakuacha sasa.
Akachukua mfanyakazi mwingine akamweka pale badala yangu, alafu mimi na yeye tukaelekea hospitali.
Akakupeleka hospitali sasa.
Pale zake.
Ehe.
Nilipokuwa sawa, kwa hiyo baada ya kunipeleka hospitali nikapewa dawa, nikaonekana nina malaria tena kali sana, kwa sababu nilikuwa nalala nje, mbu wamening'ata sana, sikuwa na kitu chochote cha kujizuia na nilikuwa nalala nje. Kwa hiyo kuumwa malaria ni kitu cha kawaida, alafu nishakuwa na mwezi mmoja pale. Kwa hiyo baada sasa mimi yeye kunipeleka hospitali hiyo siku, nikasema hapana, siwezi kumuongopea tena, lazima leo nimwambie ukweli kuhusu mimi.
Sasa ukaanza kumwambia ukweli wako wa maisha yako, ulitokea wapi na kila kitu. Ehe, ukaanzaje sasa ukweli huo
Nikamweleza kila kitu kilichonitokea, na pia akanilaumu sana kwa nini sikumwambia.
kilichokutokea?
Akaniambia, Loveness, kwa nini hukuniambia? Kumbe ulikuwa na matatizo kadha kadha kadha, kwa nini hukuniambia? Ungeniambia mimi ningefanyaje? Ningekusaidia. Lakini baadaye akaniambia, ila usijali, utaishi na mimi nyumbani kwangu. Ila baada ya kuniambia hilo, akaniambia ila naishi na wifi zangu na mama yangu mkwe. Kwa hiyo pale aliponikubalia, lakini akaniambia, ila hakuonekana ni mtu wa kukasirika kwa sababu sikumwambia toka awali. Alifurahia, lakini pia alinisaidia, akaniambia mimi naishi na mamangu mkwe na mawifi zangu. Kwa hiyo baada ya kuniambia mimi hayo na kunikubalia kuishi naye, nikamwambia nashukuru sana mama yangu, asante na Mungu akubariki. Hilo ndio lilikuwa neno langu kwake. Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu sikuwa na hisia yoyote ya kumuona yule mama alikuwa mkali, lakini alinisaidia. Ingawa hapo mwanzo nilimuona uso wake ulionekana ni mtu mkali sana. Kwa hiyo akaonyesha upendo kwangu.
Kwa hiyo ulivyomzania ilikuwa ni tofauti.
Ni tofauti kwa kweli. Kwa hiyo nilifurahi sana na nilienjoy kutokana na nini?
Sawa. Ndio.
Yeye alikuwa ananiita mwanangu na mimi nilikuwa namuita mama.
Kwa hiyo kama mtu na mama yake sasa.
Nikawa ni mtu na mama yake.
Ni mama wa hiari huyo.
Nikaanza kuishi kwa huyo mama sasa. Toka siku hiyo akanichukua na kunipeleka nyumbani kwake.
Ndio.
Siku chache sasa zilivyopita, yani maisha sasa tukawa tunaishi mimi na mama nyumbani kwake. Kwa hiyo kuna tabia. Kwanza kabisa niliishi vizuri na mama, nilikuwa happy kwake, lakini niligundua kuwa mama yake mkwe anamchukia sana, hampendi.
Kwa yule mama alikuwa anaishi ukweni.
Alikuwa anaishi ukweni na mawifi zake pia walikuwa hawampendi, sio siri. Na alikuwa ni mtu mzuri tu, hakuwa mtu mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo baada mimi kugundua hilo, na ndugu wa mume wake yani walimchukia sana, mimi sasa nikawa bega kwa bega na mama. Kutokana na nini?
Kutokana na mama jinsi anavyochukiwa na nani? Na bibi.
Na mama.
Ehe, bibi na shangazi. Kwa hiyo lazima mimi niwe naye bega kwa bega ili tu nimliwaze, kwa sababu alikuwa peke yake, hakuwa na mtu wa msaada kwake. Kwa hiyo mimi ndo nikawa kama ni msaada kwake ili niweze kufanyaje, kumsaidia mama yangu.
Ndio.
Kwa hiyo chuki zake zilimfanya mama awe mtu wa unyonge katika maisha yake.
Chuki za bibi.
Chuki za bibi yani zilikuwa zinamfanya mama awe mnyonge sana. Usiku baba aliporudi kazini, wakawa wako ndani chumbani, mimi nikawa sebleni naangalia zangu TV.
Mm. Ndio.
Sasa nikasikia mama anapigwa ndani.
Ukawa nasikia kelele sasa.
Nikawa nasikia kelele.
Mm.
Lakini wako chumbani, mama tu anapiga kelele, anapiga kelele.
Ndio.
Mara nikaona sasa mama akapigwa teke akadondokea sebleni.
Ndio. Akarushwa.
Nikashtuka sana alafu mama alikuwa yuko mtupu, hana nguo hata moja. Pale sasa roho iliniuma, nikastaajabu, nikanyanyuka haraka nikaenda nikamkumbatia mama.
Yule mama yako hiari sasa.
Nikamkumbatia kwa hisia sana, yani nikamkumbatia kwa nguvu.
Eh. Yule mama yako hiari.
Sasa nilipomkumbatia baba akaja.
Ndio. Mm.
Akapiga ule mkanda ili kumpiga mama, hatimaye akanipiga mimi mgongoni.
Mm. Baada ya kumpiga yule mama akakupiga wewe.
Akanipiga mimi mgongoni.
Mm.
Kwa hiyo baadaye mama hakujali maumivu yake, na mgongoni alikuwa ana mialama, damu zinamchuruzika katika ile mialama, lakini hakujali maumivu yake.
Ya kupigwa. Eh.
Akawa ananiuliza, Loveness mwanangu umeumia? Wakati yeye katika mwili wake umeenea majeraha. Hakujionea huruma yeye, isipokuwa alinigeukia mimi na kuniangalia ule mkanda baba alivyonipiga kutokana nilivyokuwa namtetea mama. Yaani utazani kwamba yeye hana maumivu katika mwili wake. Kwa na mimi pia nilistaajabu, kwa nini mama upendo wake kwangu umezidi? Ni kama mtu na mwanae kweli kabisa. Kwa hiyo hapo na mimi niliumia sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa baba akaona kama mimi ninavyomtetea mama, tayari mimi nitakuwa karibu na mama. Baba ndo akaanza kufoka sasa.
Ndio.
Na kumwambia nani? Na kumwambia mama. Kwa hiyo wewe mbona kabla ya hapo ugomvi ndo nimeanza kujua baba alivyokuwa mimi nilivyomkumbatia sasa akawa hana chance tena ya kumpiga, ndo akaanza kuongea sasa maneno yake. We mwanamke gani we, uliziki? Nimekufungulia mgahawa, unaingiza pesa lakini bado unaniibia kweli? Kwa hiyo kumbe ugomvi wao ulikuwa ni pesa kuibiwa ndani. Kwa hiyo mama anaonekana kwamba hizo pesa hakuziiba.
Mm.
Lakini alivyokuwa anampiga mama anasema mimi sijachukua pesa.
Mm.
Kwa hiyo mimi sijachukua pesa kwa huzuni kwamba unanipiga lakini sikuchukua hizo pesa.
Ndio huko anasikitika. Unitendei haki.
Kwa hiyo kwa kitendo kile na mimi sasa huko nyuma hizo pesa nilimuona bibi akichukua.
Mm. Mm. Na huko nyuma ulivyokuwepo nyumbani sasa.
Sasa
Kumbe yule bibi akawa anamsingizia tu mama kwamba amechukua pesa, na ndio maana yule babako hiari akawa anampiga yule mama yako mlezi.
ndio. Lakini sasa mama alivyomwambia baba kwamba mimi sikuchukua hizo pesa, mimi sikuchukua hizo pesa, baba anazidi yani akakasirika, akakasirika.
Eh, kumpiga.
Akasema usiongee tena, usiongee.
Akawa anaendelea kumkong'ota sasa.
Yani kwa hasira. Akawa anaendelea. Sasa hapo alikuwa hampigi.
Anaelezea tu.
Vile anavyomwambia tu kwamba mimi sikuchukua pesa, yani anaona kama vile anamzidisha hasira, kwamba anaamini kwamba yeye ndo alochukua, kwa sababu ndani wanaishi wawili, katika chumbani wako wawili.
Ndio. Na ndio.
Kwa hiyo anavyomwambia kwamba sikuchukua pesa, anamuona kama muongo.
Ndio. Kwa sababu ndani wako wawili.
Wako wawili, nani amuhisi kwamba kachukua hizo pesa? Kwa hiyo na ndio maana akapata na hasira, akamwambia usiongee, nitakuja nikuue.
Mm. Mm. Ndio.
Kwani huko chumbani tunaishi wangapi? Kwa hiyo anamaanisha kwamba hakuna mtu mwingine yeyote anayeingia chumbani wao zaidi ya wao wawili.
Chumbani mnaishi wawili kinyume na yeye. Sawa sawa kabisa.
Ndio, yani mama akaitikia, ndio sawa, tunaishi mimi na wewe wawili, ila ila yani alipopika tu hapo, ila kabla hajamaliza akapigwa mkanda mwingine, akampiga tena mama.
Eh. Lakini mimi pesa sijachukua. Akampiga tena babako. Pole sana.
Ndipo nikakumbuka sasa, baada ya kumpiga tena, nikakumbuka nyuma bibi aliingia chumbani kwa mama na baba akazichukua zile pesa, na mimi nimewasikia.
Ikawaje?
Alikuwa bibi na anti mdogo, wao ndo wanajua pesa walipoziweka.
Zimekwenda wapi?
Kwa hiyo sasa baada ya mimi kukumbuka bibi ndo amechukua hizo pesa, bibi mimi sasa nikamwambia baba, baba, bibi ndo amechukua hizo pesa.
Ndio.
Baada mimi kumwambia baba kwanza bibi ndo amechukua hizo pesa, bibi aling'aka kwa hasira. Kwa hiyo akakasirika mimi kusema kwamba bibi ndo amechukua hizo pesa, akakasirika.
Akaanza kukuakia sasa. Yaani ukweli umemuuma sasa.
Akawa analia sasa bibi. Akawa analia, alafu anazungumza bibi, mimi nitaingiaje chumba cha mwanangu? Yaani ndo kama anaongea kwa huzuni.
Kwa huzuni.
Mimi nitaingiaje chumbani kwa mwanangu? Kabisa kabisa mwanangu na kama mwana wangu mimi niingie chumbani nikachukue pesa kweli?
Haiwezekani.
Anti mdogo sasa akadakia. Hao wote wanajua pesa ambazo zimepotea mpaka mama anapigwa, wanajua. Anti mdogo alivyodakia akawa anamwambia nani? Anamwambia kaka yake. Kaka subiri, mama hajachukua hela, ila LOVENESS ndo alichukua, akasema ametumwa na wifi, mimi nikachukue na kumpatia mama. Kwa hiyo wananisingizia mzigo sasa wakanidondoshea mimi kwamba mimi nilivyomwambia baba, mama hakuchukua pesa, aliyechukua ni bibi.
Wanakusingizia wewe sasa. Unakuelemea wewe sasa.
Tayari anti mdogo sasa akanisingizia mimi kwamba zile pesa nimezichukua mimi chumbani na kumpa mama, kwamba nikisema kwamba mama kanipa nikupatie bibi wewe, wakati sivyo hivyo ilivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo niliumia sana niliposingiziwa, wakati kitu ambacho sicho.
Hujakifanya. Ukawa bado unaendelea kuwa na changamoto.
Sasa bila kupata ukweli, baba akaanza kutupiga ovyo, yani mikanda akawa anatupiga ovyo kwa sababu bado ukweli hajaujua. Kwa hiyo akaanza kutupiga mimi na mama mikanda. Maumivu yalikuwa makali mno. Wawili, yani achague mawili, kaambiwa mama, uondoke na huyu mtoto au aondoke, maana anakutia ujinga. Kwa hiyo baadaye, baada ya kutupiga, akamwambia mama, chagua haya mawili, LOVENESS aondoke, wewe uondoke na LOVENESS, au wewe ubaki, LOVENESS afanyaje? Aondoke. Kwa hiyo baba kuongea vile, mimi nikaamua mwenyewe binafsi, nikasema hapa nishamtia hatiani mama. Baadaye mama akajibu sasa, lakini mume wangu ataenda wapi jamani usiku huu? Na kweli ulikuwa usiku. Baada ya baba kuzungumza vile, inamaanisha kwamba hanitaki mimi, inatakiwa mimi niondoke, maana mimi ndo nimeingia ili kufanyaje, ili kuchochea ugomvi wao. Inaonyesha kwamba mimi ndo nani, mimi ndo mgomvi, naweza nikafanyaje, nikagombanisha ndoa zao. Baba akamuuliza swali mama, akamwambia kwani wewe ndo ulomzaa tena aondoke sasa hivi? Kwa hiyo hapa akaonyesha dhahiri kwamba mimi niondoke. Baada ya hapo mimi sikusema chochote, nikaingia ndani, nikachukua begi langu na kuondoka. Muda huo ulikuwa ni saa 8 usiku.
Saa 8 usiku unafanya maamuzi ya kuondoka sasa.
Saa 8 ya usiku.
Unafanya maamuzi ya kuondoka.
Nilijiuliza, saa 8 usiku naondokaje?
Ndio.
Saa 8 usiku huu naenda wapi? Saa 8 usiku huu naanzia wapi? Hayo maswali nilikuwa nikijiuliza katika kichwa changu. Na pia haya matatizo yananikuta mimi. Lini mimi nitasahau haya matatizo? Kwa sababu kila ninapoenda ni matatizo kwangu, ni mitihani juu ya mitihani.
Unakutana na mitihani. Ndio.
Yule baba akaanza kumpiga tena yule mama mateke, magumi, akidai amekuwa nani jeuri. Kutokana na nini? Kusema tu muda huu wa saa 8 ataenda wapi? Na ile kauli ambayo
Yule mama sasa anakutetea wewe ubaki.
aliyoisema baba kwamba mimi niondoke ndio ambayo imemsikitisha mama.
Kwamba nakumwambia ataenda wapi usiku huu. Ndio akaonekana kwamba mama yeye ni nani?
Ndio.
Ni jeuri. Sikutaka mjadala kabisa kabisa.
Mm.
Nikaingia ndani na kuchukua begi langu, ghafla nikaelekea
Mhm.
zangu sasa Mbagala rangi tatu, maeneo yale, nikawa naondoka sasa na begi langu, ninakokwenda sipajui.
Ndio. Ndio.
Nikasema Mungu mwenyewe atanisaidia mbele.
Ukaona anza safari sasa
Ehe. Nikiendelea kuugulia pia mwilini mwangu nina maumivu ya kupigwa.
ya kupigwa na wewe.
Kwa hiyo nimechukua begi langu kwa oga, huku nikiwa natembea sasa naondoka. Lakini nilipofika Zakhem huku na maumivu yangu yamekanda, ghafla akatokea wavulana wawili.
Mm. Eh. Ndio.
Hao wavulana wapo wametokea kwenye kizakiza. Kumbuka huo ni usiku, wametokea kwenye kizakiza.
Eh.
Huyo mvulana mmoja akasema, "Ah, cheki kidem kinatembea saa hizi." Mimi nikashtuka. Naangalia hivi, kumbe nanyoshewa mimi kidole. Wakawa wote sasa wananiangalia. Mmoja akasema, "Lete begi hilo faster." Ah, niliwapa kwa wasiwasi sana. Nikawapatia lile begi.
Huku naogopa.
Huku naogopa. Wakaniambia, "Haya, kimbia."
Mm. Saa 8 usiku hiyo.
Saa 8 usiku.
Mm.
Nikageuka ili kuondoka.
Ndio.
Nikasikia sauti nyuma, "Subiri, sogea hapa."
Mm.
Nikawa naogopa.
Wanakuita kwa nguvu. Ndio.
Ile hofu akanivuta mkono tena kwa nguvu.
Eh.
Akasema, "Wewe jamaa yangu kanatufaa kaka show time, si unakaona?" Yaani huyo mmoja ambaye alinivuta mkono wangu ndo akazungumza maneno haya.
Eh. Kwamba unafaa short time. Yaani wakakubaki maana.
Kabisa kabisa. Yule mmoja akasemaje?
Mm.
Kabisa hamna haja ya kuwanunua wakati wa bure yupo. Kwa hiyo haina haja ya kununua kutoa pesa wakati mimi nipo pale.
Ndio.
Kwa hiyo hofu ikaniingia, niliyoyakimbia kwa mjomba, hatimaye leo nakutana nayo tena kwa mara nyingine.
Kwa hiyo wamekutamani kwa mara nyingine.
Nikasema hapa sichomoki, lakini nikamwomba Mungu anisaidie katika huu usiku ambao mimi sijui natokea wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmoja nikasikia sauti yake akasema, "Oya, tunataka ushirikiano, ukileta ubishi utaumia." Mmoja huyo ananiambia hivyo. Kwa hiyo nikubali kutendewa kile kitendo. Kama nisipokubali basi nitafanyaje? Nitaumia moyoni. Sasa najibu, kwa kweli sikuweza kuwa nyama yenu kirahisi tu.
Mm.
Moyoni hapo ninaongea moyo wangu, kwa siwezi kuwa nyama yenu kirahisi tu niwe nyama yenu.
Mm.
Kwa hiyo pale yani ikanijia nafsi ya kumuomba Mwenyezi Mungu kimoyo ili apate kunisaidia nitoke katika zile hisia za wale wavulana. Kwa kweli nilishika mkono wa mtu mmoja nikamng'ata. Tena nilishika mkono wake nikamng'ata, nikaanza kukimbia ovyo sasa. Na sijui nakimbilia wapi, sijui. Huku nikigeuka nyuma kuona kama wanafanyaje, wanakuja nyuma yangu. Nikakimbia, nikakimbia, nikakimbia.
Kwa hiyo yule mmoja uliomng'ata mkono akawa sasa ameumia sana na amekuachia wewe.
Ehe, alivyoniachia sasa na mimi ndio nikapata chance ya kukimbia.
Ukapata chance ya kukimbia. Wakati huo begi lako wamelichukua.
Wamelichukua, sina begi hapo.
Ndio, begi walishalichukua.
Ile kugeuka mbele nikaona gari. Ile gari
Na kwenye begi lako kulikuwa na nini labda?
kwenye begi kulikuwa na nguo.
Na nguo zako.
Ehe, sina kitu kingine chochote.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo lile gari nilivyoliona likawa linakuja kwa kasi mbele yangu.
Mm. Ndio, wakati wewe unawakimbia wale
Kwa wakati wale nawakimbia na wale wananikimbiza.
na wao wanakukimbiza.
Kwa kweli ile gari lilivyokuwa linakuja kwa kasi nililiona.
Eh.
Alafu nikasimama nikafumba macho yangu kwa mikono na kupiga kelele,
Eh. Kwa kusema mama,
mama yangu.
hatari sana.
Nilistuka.
Kwa maana gari ghafla uso kwa uso wewe na gari,
Nilipostuka ghafla pale pale tena sikuwa na kumbukumbu yeyote.
kwa maana ulipoteza fahamu.
Kwa hiyo baada tu kunigonga akanichukua na kunitumbukiza katika gari lake na nikapelekwa hospitali.
Eh. Da. Kwa hiyo alivyokugonga wakati huo sasa wewe una kumbukumbu zozote.
Sina kumbukumbu.
Lakini yeye yule aliyokugonga alikuchukua na akakupeleka Hospitali.
Nilipokuwa nimegongwa, kwa kweli sikuwa na kumbukumbu ya kufahamu chochote. Dada aliponichukua na kuniingiza kwenye gari na kunipeleka hospitali, nikaanza kupatiwa matibabu pale hospitali na dada pia akiwemo pembeni yangu. Lakini baada ya matibabu, siku ya pili yake nikapata fahamu, nikaanza kujitingisha na kuangalia niko wapi, nikashangaa. Nilipostuka na kuangalia, naona taa kubwa zikiangaza na kung'aa. Pale nilipolala, kitanda kizuri, godoro zuri, sikuwahi kupata raha miezi hiyo ya nyuma kama hizi raha ambazo nimeziona katika hiyo hospitali. Kwa kweli nilishangaa sana na kushtushwa hii hali ambayo nimeiona. Kwa kweli nilikatazama pembeni nikamuona dada amekaa mweupe mzuri, amejipamba, mashallah. Yule dada akanifata baada ya mimi kufumbua macho, akasogea karibu yangu, akaniuliza, unaitwa nani binti? Nikamwambia naitwa Loveness, tena kwa sauti ya chini kabisa, kwa sababu hali yangu ilikuwa bado haijakaa sawa. Yule dada akajitambulisha na yeye akaniambia, mimi naitwa Madam Juhudi. Madam Juhudi, mimi ninaishi sehemu alisema anaishi Msasani. Alivyonitajia jina lake na alivyonitajia sehemu anayoishi, akaniambia mimi ndo niliyekugonga, nilikuwa nikitokea safari zangu, bahati mbaya nikakugonga, kwa hiyo nimekuleta hapa hospitali ili utibiwe. Sikusema kitu, nikanyamaza kimya. Sasa niliponyamaza kimya, Madam Juhudi akashangaa, machozi yananitoka katika uso wangu. Madam Juhudi akachukua mkono wake na kunifuta yale machozi. Akaniambia, mbona unalia Loveness? Sikuwa na chochote cha kumjibu. Kiukweli moyo wangu ulijawa na simanzi, sijui nianzie wapi kwa matatizo ambayo niliyopitia. Kwa hiyo Madam Juhudi akafahamu kitu juu yangu kwamba yale machozi ambayo yamenitoka. Kwa hiyo akahisi, kwa sababu yeye ni mtu mzima, akahisi nina tatizo. Kwa hiyo baada ya mimi kutibiwa pale, nilikaa pale siku 3 hospitali. Baada ya hapo niliporuhusiwa, Madam Juhudi akaenda akalipa bili zote, akalipa. Baada ya hapo akaniambia, Loveness, sasa tunaondoka, lakini nakuomba twende kwanza nyumbani kwangu ili nikakuangalie zaidi mwili wako. Kwa hiyo baada ya kuniambia vile, moyoni nikamshukuru sana Mungu kwa sababu sina sehemu ya kwenda, sina makazi. Kwa hiyo nimepata huyu dada wa kunisaidia. Asante Mungu. Moyoni nazungumza. Hapo Madam Juhudi tayari akawa anakusanya vitu vyangu, anakusanya sasa, maana alikuwa ameniletea chai, chakula, vile vyombo akawa anakusanya ili tuondoke. Lakini hapo nyuma Madam Juhudi alipokuja kuniona alinunulia viatu, sababu sikuwa tena na viatu, akaninunulia viatu na baadhi ya nguo kidogo. Kwa hiyo akawa ameniletea pale viatu, nikavaa, nikatoka kuelekea katika gari lake. Madam Juhudi nilipofika nyumbani kwake, alikuwa anaishi kwenye jumba kubwa sana, tena jumba ambalo yani ni kama kasri, kila kitu ndani unapata. Nilipokanyaga tu unyayo wangu katika ile nyumba, nikasema wow, jumba kubwa zuri la kitajiri, kama yale mawazo ambayo niliokuwa nayo siku ya mwisho kurudi nyumbani na mama, nikitokea Dar es Salaam kurudi kwetu Mtwara. Niliona majumba mazuri, kwa hiyo nikakumbuka yale majumba, nikafurahi kimoyoni, nikasema nimepata sehemu nzuri ya kukaa. Basi akanikaribisha Madam Juhudi, karibu Loveness, hapa ndo nyumbani kwangu.
Naishi na familia yangu, nina mume, lakini baadaye utamuona mume wangu na familia yangu. Lakini pia ninaishi na wadada humu ndani wafanyakazi. Kwa hiyo baadaye ukipumzika nitakuzungusha kote katika nyumba yangu na utafahamu vyote vinavyoendelea katika nyumba yangu. Nikamwambia sawa dada Madam Juhudi, nashukuru sana. Basi baada ya hapo akaniacha nipumzike, akaniambia sawa. Akanipeleka katika chumba changu, akaniambia sawa, pumzika, baadaye nitakutembeza. Nikamwambia asante Madam Juhudi. Aya, Madam Juhudi akaendelea na shughuli zake na mimi nikapumzika katika kile chumba ambacho Madam Juhudi amenikaribisha. Kesho yake Madam Juhudi alinichukua na akanizungusha katika nyumba yake. Akanizungusha nakwambia katika lile kasri kote, na pia akanifahamisha juu ya familia yake na watu wanaoishi katika ile nyumba. Akaniletea wadada wazuri, wadada ambao yani sikuwahi kuwaona wale wadada. Tulikuwa tumekaa sebleni hivi, huyo akaniletea wadada kama 10 hivi wanaishi mule mle ndani na kila mtu ana chumba chake. Basi akawa amenitambulisha kwa majina tofauti tofauti, lakini kuna jina moja ambalo alilitaja ndilo nimelishika. Akanambia kwamba huyu anaitwa Dada Mariam, alikuwa ni mkubwa kuliko wote wale ambao amenielekeza katika wale 10 wale. Basi alivyonielekeza na mimi sasa nikamshika yule yule dada. Nilivyomshika, madam alivyomaliza kuelekeza, mimi sikuwa najua tabia zake za nyuma. Lakini baadaye madam akaendelea na shughuli zake na mimi nikajaribu kuwa karibu na wale wadada sasa. Lakini hapo nyuma madam alikuwa amenunulia nguo tofauti tofauti za kubadilisha. Kwa hiyo baadaye kabla sijakaa na wale wadada wa pale, madam aliingia chumbani kwangu. Alivyoingia chumbani kwangu akanipa zile nguo. Akanambia hizi ndo nguo ambazo unahitajika wewe kuvaa. Kwa hiyo na umeona rosheni hii utahitajika kupaka ili uwe mzuri, ung'ae kama wenzio. Umewaona wale? Nikamwambia ndio Madam Juhudi, nimewaona. Kwa mimi nataka uwe kama wao, ung'ae, upendeze. Na baadaye nikupeleke saluni. Kwa hiyo uwe mzuri. Kwa hiyo nikafurahi sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kuwa smart, kuwa msafi, kuwa ni mtu akishua kabisa. Kwa baada ya hapo madam akanipatia yale mavazi na akanipatia lotion zile na mafuta mbalimbali ya nywele, na baadaye akanichukua kwenye gari lake akanipeleka saluni. Akanipeleka saluni kubadilisha nywele na pia kufanya mwili wangu wanaita scrub ile. Kwa hiyo nikawekwa mule, nikasuguliwa mule, nakwambia nikawekwa safi kabisa. Kwa hiyo nimerudi nyumbani nilikuwa nang'aa, yani nikawa najiona kama malkia mzuri, nimebadilika. Maisha yakawa yanaenda, nikawa na furaha na enjoy. Kwa sasa nilivyorudi nyumbani nikawa nafurahi. Baadaye sasa nikakaa sasa na wale wadada wa pale nyumbani. Madam akawa anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo nikawa najaribu kuwa karibu nao na kufanya kazi mbili tatu za pale nyumbani, kwa sababu sikuzoea kukaa tu. Kwa hiyo nikawa najitahidi kujichanganya, naenda jikoni na mimi nashikashika kazi na pika pika. Kwa hiyo naambia na mimi nataka niwasaidie kupika, kuosha vyombo. Kwa hiyo nikawa nafanya zile kazi. Na Mariamu kwa sababu yeye ni mkubwa akawa karibu na mimi. Kwa akawa ananiuliza uliza maswali, unaitwa nani? Nikamwambia kama mlivyotambulishwa na Madam Juhudi, naitwa Loveness. Akaniambia umetokea wapi? Nikamwambia. Basi na yeye akawa ananiambia. Kwa akaniambia karibu Loveness, hapa ndo nyumbani, na sisi tupo hapa, lakini mimi nataka kuzungumza na wewe, maana wewe ni binti mdogo sana. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe, lakini nitafute kwa muda wako. Sio siri, nilistuka sana Damariam alivyoniambia vile. Kwa nini Damariam ananiambia hivi? Kuna nini kinachoendelea? Kwa hiyo nikawa najiuliza maswali ambayo Sina majibu nayo, lakini nikasema lazima nimtafute Da Mariam ili tukae chini tuzungumze, huenda ana kitu cha kunisaidia mimi ama cha kunielewesha, yani kujifunza katika maisha. Basi zikapita kama siku 4, Da Mariam nikamtafuta. Kwanza kabisa kabla ya hapo Madam Juhudi alininunulia simu. Kwa hiyo nikawa na simu yangu natumia, lakini Da Mariam kwamba Madam Juhudi alinipatia simu, lakini aliniambia hii simu sio ya kwako, unatumia hapa hapa na hii line ni yangu. Kwa hiyo chochote utakachokifanya lazima kipitie kwangu. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anatumiliki. Kwa hiyo hata Da Mariam pia simu alikuwa nayo ya kwake na pia alikuwa nayo ya pale pale kazini. Kwa hiyo akawa ile simu yake aliificha nyuma ya pazia, hakuna mtu yeyote alikuwa anajua. Basi mimi nikawa natumia ile simu ya pale. Kwa hiyo katika ile simu ya pale sisi watu 11 namba zetu, yani lazima tuwasiliane. Basi mimi baadaye nikamtumia message Da Mariam. Nikamtumia message Da Mariam, tunaweza kuzungumza? Da Mariam akanijibu kwa namba nyingine. Akaniambia ndio tunaweza. Mimi nikatoka tukakaa zetu pale sebleni. Tukawa tunazungumza mimi na Da Mariam. Akaniambia, mbona ni binti mdogo sana hivi, unajua lengo la kuletwa hapa? Nikashangaa na nikastuka. Nikamwambia Da Mariam, kwa nini unaniuliza maswali kama hayo? Ilikuwaje kuwaje mpaka Madam Juhudi anakuchukua anakuleta hapa? Hivi unamjua huyu mama anafanya kazi gani? Hivi unamjua huyu mama anafanya kazi, anafanya ishu gani? Nikamwambia mimi sijui, lakini kama una chochote ambacho unakijua juu ya Madam Juhudi basi niambie ili unisaidie. Sasa Da Mariam akaanza kufunguka, akanambia, Loveness mdogo wangu, acha tu nikwambie, nakuonea huruma sana kwa sababu wewe bado ni binti mdogo sana. Huyu mama ametuweka hapa ndani, anatuuza kwa wanaume tofauti tofauti. So siri pale pale machozi yakaanza kunitoka. Machozi yalinitoka, nakumbuka nyuma nilikotoka. Nimekimbia katika mji wangu, nimekimbia familia yangu kwa vitendo vibaya, kwa vitendo vichafu. Leo hii naangukia katika mikono ya mwanamke anayefanya vitendo vichafu. So siri, machozi yakaanza kunitoka. Da Mariam akaniambia, usilie mdogo wangu, usilie, ila ukweli ndo huo kwamba huyu mama ipo siku haya yote aliyokufanyia anakutengeneza ili aje kukuuza kwa wanaume. Kwa mimi pia hiki kitendo kinaniumiza sana, na wewe nilipokuona umri wako ni mdogo nimeumia, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi hii tabia, lakini ndio hivyo, nitafanyaje? Nitatokaje katika hii sehemu? Sina namna, sina jinsi, lakini kwa kutokana na umri wako Loveness, usijali, nitakusaidia na ninakuahidi tutatoka hapa. Hayo ni maneno ya Da Mariam alikuwa ameniambia. Susiri, uso wangu ulijawa na huzuni nikitafakari ni nani wa kunisaidia mimi, ni lini matatizo yangu yataisha mimi, ni lini, ni siku gani ambayo macho yangu yatakuwa hayabubujiki na machozi. Kila ninapokimbilia kwangu ni pabaya. E Mungu wangu, nimekosa nini mimi? Nikawa najiuliza katika moyo wangu, sina jibu la kupata katika maisha yangu. Baada ya hapo, Da Mariam akaniambia, na kuomba futa machozi na urudi katika hali yako ya kawaida, usionyeshe picha yoyote kwa Madam Juhudi, usionyeshe hisia zozote kwa Madam Juhudi.
Asitugundue, akitugundua sisi tutakuwa tupo hatiani. Huyu mama ni hatari, anaishi ndani na silaha mbalimbali. Kwa hiyo ukionyesha hisia yoyote tutapigwa risasi humu ndani, tutakufa. Kwa hiyo nakuomba Loveness, nakuomba sana. Nikamwambia Damariam, usijali, mimi nitavumilia na nitakuwa sawa, sitaonyesha kitu chochote kwa Madam Juhudi. Akanambia sawa, futa machozi, tuendelee na kazi, huu muda wake wa kurudi Madam Juhudi. Nikamwambia sawa dada. Basi tukajichanganya na kuendelea na shughuli nyingine. Siku ya tatu yake ndo siku ambayo mimi naletewa mwanaume. Madam Juhudi aliniita akanambia, Loveness mwanangu, leo kuna mgeni atakuja, naomba huyo mgeni umpokee, na wewe ni mgeni wako, kwa hiyo utamuingiza chumbani kwako, utazungumza naye. Kwa hiyo sitaki uniangushe mwanangu, umesikia? Akawa ananiambia maneno kama hayo Madam Juhudi. Kwa sababu Damariam tayari alikuwa ameshaniambia, kwa hiyo nikawa sina hofu, ilibidi niitikie. Nikamwambia sawa Madam Juhudi, usijali, nitakuwa naye sawa tu mgeni, wala usiwe na hofu, sitakuangusha. Hilo ndio jibu langu kwake. Akafurahi sana Madam Juhudi, akacheka, akasema nakuaminia mwanangu. Basi usiku yule baba alipopiga simu kwa Madam Juhudi, nilikuwa nimesikia. Akapiga simu, alo, mimi ndo niko njiani nakuja. Madam Juhudi akasema sawa, karibu. Maneno hayo nimeyasikia kutoka kwa Madam Juhudi. Lakini punde si punde Damariam akaniita, Loveness, Loveness, njoo mara moja mdogo wangu. Nikaenda mbio kwa dada. Nilipofika kwa Damariam akaniambia, mdogo wangu, leo ndo anakuja huyo mwanaume kukufanyia kitendo kibaya, kitendo kichafu. Nikamwambia Damariam, Madam Juhudi aliniita na kuniambia kwamba leo kuna mgeni atakuja na umkaribishe chumbani kwako. Kwa hivyo hilo nalifahamu, lakini Damariam akaniambia, lakini mdogo wangu, nampigia simu huyu baba ili aseme kwamba yeye ni polisi, aje hapa amshutumu yule mama. Akishamshutumu atuchukue sisi atuingize kwenye gari tuondoke naye. Kwa huo ndo mpango ambao nimeupanga. Kwa hiyo akija tu yule baba, mimi nakuomba ukae standby na mimi nitakuwa tayari kumsikiliza yule baba na kutuchukua sisi, kwa sababu nimeshamwambia atuchukue sisi tu basi. Sawa, umenisikia mdogo wangu Loveness? Nikamwambia sawa Damariam, nitafanya hivyo. Sawa. Kwa hiyo mimi sasa nilipomaliza pale kuongea na Love, dada yangu Damariam ananiambia baada ya kuongea na mimi baadaye akaja akampigia simu tena akamwambia mimi naomba ukija nyumbani ujifanye kwamba wewe ni nani? Polisi. Na ukishakuja pale umshtumu kwamba wewe unawauza watoto, watoto wamepotea, wanahitajika katika familia zao, ni huyu na huyu, na wachukua. Kwa hiyo fanya hivyo ili utusaidie sisi. Kuna binti mdogo sana anaitwa Loveness, ni mdogo, hawezi kuhimili haya. Yule baba akasema sawa, nitafanya hivyo. Sawa sawa. Basi mara tunasikia hodi, wote tukatoka ili kumpokea mgeni. Basi Madam Juhudi akawaambia wale wengine, naombeni muingie nyumbani mwenu, huyo mgeni sio wenu. Nikaachwa mimi peke yangu. Mara Damariam akaja. Mgeni alipogonga, alipoingia ndani, alipofika tu akaingia kwa nguvu kama polisi kweli. Humu mnafanya magenge ya wahuni. Akawa anamshutumu yule mama kwa kelele sasa, anamfokea. Kwa nini unawauza wasichana? Mama akaanza kukataa. Hapana, hawa ni mabinti zangu nakaa nao hapa. Hakuna. Hakuna. Kuna watu wamepotea makwao, wewe unao huku unaishi nao, ni hawa na hawa. Akatuchukua sisi akatuingiza kwenye gari. Madamu akabaki analalamika kama kuomba msamaha, anamchukua pembeni, naomba tuzungumze, yani kama anataka kumpa rushwa. Kwa yale yote sisi tulikuwa tunafanyaje? Tunayaona.
Sisi tulivyoingia kwenye gari, kumbuka zile simu ni za pale pale tukaziacha, lakini Damariam alikuwa na simu yake. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye gari, akaingia na dereva akawasha gari tukaondoka. Lakini njiani Damariam nikahuzunika sana, anamwambia yule dereva kwamba mimi naomba unisaidie nauli, hii michezo siipendi kufanya mimi. Kwa hiyo nirudi zetu wapi? Kijijini. Moyo wangu sasa ukawa una huzuni. Nikasema Damariam, sasa mbona ananiacha peke yangu? Mimi naenda wapi na huyu kaka? Kwa hiyo sasa nikawa na huzuni Damariam kuondoka, wakati Damariam ndo mtu ambaye wa pekee amenisaidia. Damariam ndo mtu ambaye wa karibu amenijulisha mambo mengi, yaani ndo kama dada yangu wa hiari. Kwa hiyo nikahuzunika moyoni, natamani kumwambia Damariam usiondoke, Damariam nakuomba twende wote, lakini sina jinsi, nikabaki nimenyamaza. Yule baba alikuwa na huruma sana, akachukua pesa na kumpa Damariam. Damariam akamwambia amshushe ili akatafute gari kuelekea kijijini kwao. Basi Damariam akashuka akaniaga, lakini kabla ya kuniaga akaniambia, Loveness, mdogo wangu, mimi naenda zetu kijijini kwetu. Kwa hiyo wewe nenda na huyu baba. Huyu baba akasema atakusaidia, lakini kama akikuletea shida mimi nakuomba nitafute kwa namba yangu hii hapa, nakupatia, nitafute mimi, nitafanyaje? Nitakuja. Kwa hiyo fanya hivyo mdogo wangu, umenisikia? Nikamwambia dada sawa. Basi yule kaka kweli akaniambia, Loveness Mariam ameniambia kwamba wewe una matatizo kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo na mimi nikamwambia Mariam usijali, mimi nitamsaidia, nitaenda kuishi naye nyumbani kwangu. Basi mimi alivyoniambia vile yule kaka nikamshukuru, nikamwambia nashukuru sana kaka, una moyo wa pekee, kwanza umetusaidia, umetutoa katika moto wa yule mama, umenisaidia sana, nashukuru sana, Mungu atakulipa. Sawa, tukaanza safari tena upya. Tulivyomwacha dada Mariam, sisi tukaendelea na safari. Basi kaenda, ilikuwa mbali kidogo kama kilomita 25, kafika nyumbani kwake yule baba. Kufika nyumbani kwake, kaingia mpaka ndani. Kaingia ndani akanikaribisha sebleni, akaniambia karibu sana Loveness, hapa ndo nyumbani. Mimi nikakaa pale kwenye kochi aliponikaribisha, nikawa nashangaa shangaa, nyumba nzuri kiasi. Basi nikawa nashangaa shangaa kwenye ile nyumba. Mara kumbe baba yule alienda kuwaita watoto wake na wake zake. Basi akawaita akasema, nimekuja na mgeni, huyu mgeni anaitwa Loveness. Haya, akaniita Loveness mwanangu, huyu hapa ni mama yako na hawa ni watoto wangu, walikuwa watatu, wawili wa kike na mmoja alikuwa wa kiume. Kwa akanitambulisha kwa watoto wake na mke wake. Baada ya kunitambulisha, nikaona picha mbaya kwa watoto wake na mkewe. Wakawa wananinyali na kuniangalia nyuso za roho mbaya, wananishusha na kunipandisha. Sio mama yake, sio mama wala sio watoto. Wakawa watoto nao wananiangalia kwa kuninyari, wananipandisha, wananishusha, wengine wanaangalia pembeni, wengine yani wanafanya mambo ambayo mimi sio siri, ni mgeni, lakini nijisikia vibaya juu ya kutambulishwa kwao. Mimi neno langu la mwisho nikamwambia baba, nashukuru sana kuwafahamu mama na watoto wa baba, nashukuru sana, naombeni mnipokee, naombeni mnisaidie. Hayo ndio yalikuwa maneno yangu katika ile nyumba kwa yule mama na wale watoto kukaribishwa pale.
Usikose kusubscribe katika channel yetu hii na kufuatilia kwa umakini kabisa simulizi ya Loveness katika sehemu inayofuatia. Hii ni Mengi Simulizi. Mimi ni mwanasimulizi ajulikanaye kwa jina la Mengi. Asante, karibu, tunakupenda sana.